Kwangu hali ya hewa ile ya dabi nimeshaanza kuiona kitambo tu, na naona sasa hivi ni kama dabi inaweza ikawa ya tofauti na matarajio ya watu wengi. Nahisi tunaweza tusishuhudie mpira mzuri sana kulingana na quality zilizokuwepo. Timu zote mbili zina quality kubwa sana ambayo pengine tulistahiki kuona mpira mzuri zaidi, lakini sionioni sana kama inaweza ikatokezea hivyo. Naona mambo yameshaanza kuwa mengi sana. Yeah.
Mambo yameanza kuwa mengi kutokana na baadhi ya wachezaji, pengine Ateba alizungumza anataka kuwafunga Young Africans. Baka jana akaposti picha kuonyesha kwamba pengine ana hitilafu kwenye mguu. Hii inaleta kitu gani kuelekea katika mchezo huu?
Na ni mind games, lakini pia ni testi halisi ya dabi, kwa sababu dabi inaweza ikawa na mambo mengi ya nje ya uwanja kuliko hata ndani ya kiwanja. Kwa hiyo sishangai sana kuona hicho kinachotokezea, lakini ndio maana nasema inaweza ikatufanya tusishuhudie mpira mzuri sana, kwa sababu tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye feature ya kutoka kucheza mpira mpaka kukamiana zaidi, na watu wakajaribu kuprove beyond the reasonable doubt kwa kutumia nguvu ya ziada, kitu ambacho kinaweza kuharibu mechi nzima na tusiweze kuenjoy ule mpira ambao tulikuwa tunautaraji.
Kauli kama ya Ateba kwamba sihitaji kufahamu ana mabeki gani, anafanyaje, yeye ni mshambuliaji, anachoangalia yeye ni namna gani anaweza kupata matokeo.
Ateba ni kufunga.
Inaweza kuleta tafsiri gani kwake yeye binafsi kama mchezaji, timu na hata kwa wapinzani?
Kwanza sio dhambi.
Wengi wakisema pia kwamba ni dabi yake ya kwanza na hajui nini maana ya hizi.
Bana wewe, sio dhambi. Kama unaujua unaujua tu. Sio dhambi mchezaji kuzungumza kwa namna yoyote ambayo hajamkosea mtu. Kwa sababu mimi uzuri nilikuwepo wakati Ateba anajibu kile kitu. Mpaka sasa hivi najaribu kufikiria tu ni kitu gani ambacho watu wanakiona kibaya kwenye ile kauli, lakini sielewi, kwa sababu mimi niliona amezungumza kawaida tu kwamba mimi sihitaji kujua Young Africans wana nani. Ninachohitaji ni kuisaidia timu yangu kupata matokeo ya ushindi. Nifunge kama ambavyo naweza nikafunga dhidi ya Coastal, kama ambavyo naweza nikapambana kufunga dhidi ya Prison, kama ambavyo naweza nikapambana kufunga dhidi ya timu yoyote. Na alizungumza vizuri sana akasema Yanga kama wana Ramos ama wana mchezaji mwingine wa kiwango cha dunia, it's okay, lakini si target yangu. Target yangu mimi ni kushinda ili niweze kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Mimi binafsi kauli yake kwanza na maana nyingi sana. Ya kwanza ni mchezaji ambaye anajiamini na kila anachokifanya. Anafikiria pakubwa zaidi ama ana targets kubwa. Lakini cha pili ni mchezaji ambaye anaenjoy kufanya kazi yake, kwa sababu kama huwezi kufunga maana yake wewe kwenye level ya striker unaanza kupitwa na mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya watu wakakujudge kwenye ule ubora wako. Lakini la tatu ni iliniashiria kwamba ni mchezaji ambaye ana mentality ya mchezaji mkubwa, kwa sababu mchezaji mkubwa siku zote huwa ana target, yani hahofii nyie mtazungumza nini kuhusiana na mchezo husika. Yeye huwa anafikiria zaidi malengo yake, na yeye amezungumzia malengo yake. Hakuna ubaya, ni kama mwalimu tu ambavyo anaweza kama Gamondi kuna wakati alishawahi kusema kwamba waje kwa tahadhari, kama wanafikiria kulipiza kisasi tutawafunga tena. Salizungumza hivyo Gamondi. Why haikuwa kauli kubwa? Nafikiri ni ile tu tumezoea kuishi na wachezaji ambao ni waoga sana kuzungumza, ni wanyonge sana. Kauli kama hiyo angeizungumza Zlatan Ibrahimovic, watu wote wangeshangilia, wangesema huyo sasa ndo Zlatan mwenyewe huyo. Yaani tuna hiyo changamoto kwamba ile wanasema kuku sawa, lakini bata ndo inakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi sijaona kama ni tatizo binafsi. Naona ni amejaribu tu kuzungumzia kile ambacho yeye anakifikiria, lakini pia ni mchezaji ambaye amezungumza kile ambacho yeye anakitamania. Kwa hiyo sio dhambi hata kidogo, na wala watu hawapaswi kuweza kumhukumu kwa vitu vidogo vidogo vya namna hiyo.
Kuna kitu kinaweza kikaongezeka kwa wapinzani au kwake kama timu kuelekea kwenye mchezo huu, kwa maana kwamba pengine wachezaji mabeki ambao wamezungumzia wanaweza kuongeza tahadhari zaidi, na kwake kama timu inaweza ikampelekea kuwa na motisha ya kwenda kupambana ili walau athibitishe kauli yake.
Unajua, let us be honest. Hata kama singezungumza hivyo kwenye mpango kazi wa Yanga wasingefikiria Leonel Ateba, mchezaji ambaye kwenye mechi 6 na mabao 4, yani how comes? So sioni kama ni kitu ambacho Young Africans wanaweza kawa wanaongezewa chachu yote ya maneno yake, bali naamini kwamba Young Africans wataenda kwenye game plan yao wakiwa wanajua kwamba miongoni mwa washambuliaji wazuri na hatari wa Simba ni Leonel Ateba. Kwa hiyo watatengeneza mpango kazi wao Sio kwa kutumia maneno yake, watatengeneza mpango kazi wao kwa namna anavyocheza yeye, na nafikiri itakuwa ni kitu cha kawaida. Lakini kwa Simba pia, kama wapinzani wataona kwamba ni mtego wao kuweza kumfikiria zaidi, wanaweza kujikuta wanajiweka wenyewe kwenye wakati mgumu kwamba wataacha spaces za wengine kucheza, lakini pia inaweza kumpa yeye mwenyewe nafasi ya kuendelea kufanya zaidi, kwa sababu what if kweli akafunga kwenye mchezo huo. Mrisho Ngassa alishawahi kuahidi kufunga, akasema nisipofunga nachoma nyumba zangu, na akaweza kufunga. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, wala sioni kama kina mapelekeo mengine tofauti.
Kati ya kalenda ya CAF na dabi, nani amempunguza nguvu mwenzake?
Kalenda ya kimataifa. Kalenda ya kimataifa imepunguza sana nguvu ya dabi, kwa sababu ni expectation kwamba wachezaji sio wote watakaokuwa kwenye ule ubora wao.
Mechi ile ya
Nakumbuka Yanga amekuwa mwathirika sana wa hizo international dates. Msimu jana alikuwa anaenda kucheza na Kagera Sugar. Mechi inaisha kwa 0-0. Walikuwa bila ya Djigui Diarra. Kwenye mechi ile walikuwa wanawakosa wachezaji kadhaa. Mechi iliisha 0-0, lakini Yanga walistruggle sana kwenye ile mechi. Na
Hata 3-0 alofungwa na Belouizdad ugenini hivyo.
yes, ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa hana wachezaji wake. Juzi tu kwenye mechi ya kule Ethiopia, nayo ilikuwa ngumu sana kwa sababu walikuwa wametoka international break. Sijui namna gani ambavyo mwalimu atahakikisha kwamba wachezaji wanarudi kwenye ile mood na kwenye ile form ambayo wanatakikana. Lakini kwa siku za karibuni wamekuwa wakistruggle a little bit kuhusiana na hizi mechi za siku za karibuni.
Utaona bato nzuri sana eneo la katikati.
Absolute. Nafikiri ndio eneo ambalo linakwenda kutengeneza mchezo. Khalid Aucho, moja kati ya wachezaji
Mwanao sana, useme tu Alidi au sema mwanangu sana.
Khalid Aucho mwanangu sana, lakini pia mwanangu mwingine Deborah Mavambo. Yani
kusimama upande wa nani?
mwenye uwezo ashinde. Alafu uzuri mie tunapiga story, lakini mie naweza nikawatakia tu mchezo mwema basi, lakini kila mtu atajua mwenyewe na timu yake basi. Mie nabaki tu kutazama. Na sio hao tu, kuna wanangu wengi tu kwenye hizo timu, lakini itategemeana pia.
Pengine mechi inaweza ikawa ya utofauti zaidi kiufundi, tofauti na ilivyokuwa dabi na ngao ya jamii.
Absolute, kwa sababu tayari walimu wameshafahamu wachezaji wao, wameshafahamu opponents wao pia. Young Africans alienda kwenye mchezo ule akiwa hamjui kabisa Simba. Alikuwa hana test yoyote ya kuweza kumfikiria Simba. Sasa hivi itakuwa ni tofauti kwa sababu anaenda akiwa ameshamuona Simba kwenye mechi kadhaa. Anaenda akijua kwamba Simba wana rhythm gani kiuchezaji, lakini pia hata kwa Simba mwalimu ameshapata wigo mpana wa kuitazama Young Africans kwenye mechi ambazo zinakuwa active na non-active. Kwa hiyo nafikiri inaweza kawa kiufundi na kimbinu ina performance strategic nzuri zaidi kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu ile ya mwanzo ilikuwa ni kama kuviziana. Ukivizia na mimi nakuvizia basi, na ndio maana unaweza ukaona ilifungwa goli moja, lakini hakuwa na uhakika mkubwa sana wa kuweza kuona matokeo makubwa kwenye mchezo huu.
Shukran sana.
Shukran.